Sekta ya afya, na mshindi ni Wakonta Kapunda. Ushahidi wa ushindi wake ni huu. Nimezaliwa mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne. Hatukupishana sana kiumri, hivyo mama ilibidi aache kazi iliyokuwa ikimuingizia kipato ili atulee sisi. Alifanya hivyo kwa mapenzi yote bila kusita. Baba yeye alibaki kazini na kwa pamoja walitulea kwa upendo mwingi sana. Nilipofika kidato cha sita, wazazi wangu walifurahi sana kwa kuwa hatimaye ningeingia chuo kisha nipate kazi na kisha nianze kujitegemea mwenyewe na kusaidia wadogo zangu. Wote tuliamini hivyo ndivyo ambavyo ingekuwa, lakini kumbe Mungu alikuwa kanipangia njia nyingine. Mwishoni kabisa mwa masomo yangu ya kidato cha sita, siku ya mahafali yangu, nilipata ajali mbaya sana ya gari ambayo ilinifanya nipooze mwili mzima kuanzia mabegani hadi vidole vya miguu. Nikawa siwezi kujiogesha, kujilisha, kujivalisha na vingine vyote, nikawa mtu wa kufanyiwa kila kitu. Wote ndugu na jamaa iliwauma sana, lakini mama yangu ilimuuma mara nyingi zaidi ya wote. Maskini alikuwa ameshafanikiwa kumkuza mwanaye hadi hatua ya kuweza kujitegemea kabisa kama mtu mzima, lakini ajali ile ilimrejeshea mwanaye akiwa kama ndiyo kamzaa siku hiyo. Amlishe, amuogeshe, amvalishe, alale naye ili ambadilishe diaper usiku. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwake. Alikuwa kamaliza ulezi, lakini ilibidi aanze upya kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa pili 2012, miaka 7 sasa imepita tangu tatizo hilo linianze. Nina mabadiliko machache, lakini kwa ujumla bado ni wa kuogeshwa na kuvikwa diapers na kulishwa. Nimeugua kwa muda mrefu mno, lakini cha kushangaza mama yangu hajawahi kuniacha hata sekunde moja. Yuko nami kila saa, siku zote kwa miaka yote 7. Kumlea mtu mzima aliyepooza na wakati huo na watoto wengine wadogo watatu na mume ambao wote wanahitaji malezi ya mama ni ngumu sana. Amejitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha niko safi, salama na nina furaha bila kujali jinsi yeye anavyoumia na kukosa raha kila siku. Moyo wa mama yangu umejeruhiwa sana na tatizo langu, kiasi kuna baadhi ya siku hapati usingizi kabisa akiniwaza. Mama inafika muda unamuona kabisa amechoka, anatamani japo nipone kwa muda kadhaa ili naye apumzike, lakini haijawezekana. Licha ya hii, mama hajawahi kunikatia tamaa wala kuniacha hata sekunde moja. Badala yake anakesha akiniombea, anahakikisha nimepata kila hitaji na ananitia moyo kila siku. Naweza nikasema furaha yangu imechangiwa 99% na yeye, na vile vile uthubutu wa mafanikio yangu yamechangiwa asilimia kubwa na mama. Bila mama yangu Wakonta nisingekuwa nilivyo. Nampenda sana mama yangu, shujaa wangu. Mungu ambariki sana na ampe umri mrefu ili aje kula matunda ya mwanae. Mama yangu, nyota yangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia kwenye hii hadithi, mtu ambaye ameshinda tuzo hii alipata ajali ambayo imempelekea ulemavu wa kupooza, lakini ningeomba nimkaribishe hapa mbele Josephine Msalilwa, au kumradhi, Brenda Msangi Kitemo, ambaye umesema unamfahamu fika kabisa, ambaye kwa wale ambao mfahamu, yeye ndio nafikiri inaweza kuwa CEO mwanamke mdogo kabisa au kijana, inawezekana pia unadanganywa na mwili wake, huwezi jua, lakini yuko pale CCBRT. Ataitoa tuzo hiyo, na kwa sababu ni mlemavu basi tutampelekea pale. Karibu dadangu, uweze kuchukua tuzo hii, na kama unaweza kuchombeza basi utachombeza kidogo. Karibu.
Wakina mama oye! Jamani, mbona tumepooza? Au ni mvua? Afu kuna mama zaidi. Kina mama oye! Sawa sawa. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mkurugenzi wa Fern, Mr. Melinga kwa kunikaribisha leo. Mheshimiwa Sofia, leo kwa kweli nimepata bahati kubwa sana, nimeweza kuongea na wewe. Na jambo la kwanza uliloniambia ukaniambia, Brenda, mimi nakufahamu na nakupenda. Sasa hujui kama mimi vile vile nilikuwa nakupendaga. Kwa hiyo yani leo tumekutana tunapendana. Asante sana kwa kuwa mama shujaa. Kipekee kabisa na kwa upendeleo naomba nimsimamishe mama yangu, shujaa wangu mimi, Mama Msangi. Na leo nimemsurprise tu nikamwambia mama njoo, naomba leo uni join. Na kina huwa nalikuwaga na mimi kwenye shughuli kama hizi, nikasema leo namuita shujaa wangu mimi. Kwa hiyo mama karibu sana.
Yaani nina kwa unyenyekevu kabisa Wakonta. Yaani I'm so humbled. Nilivyoambiwa kwamba nakuja kukupa leo tuzo. I am so humbled. Kwanza kukutana na wewe. Napenda ujue kwamba ingawa leo tunamrecognize mama kama shujaa, lakini wewe ni shujaa mkubwa sana. Na umebadilisha na umegusa maisha ya watu wengi sana. Inawezekana wewe mwenyewe labda hujui, lakini nikuhakikishie kwamba mimi kama mkurugenzi mkuu wa CCBRT ambaye nakutana na watu wenye ulemavu wengi sana, nikuhakikishie kwamba unabadilisha maisha ya watu wengi, unawapa matumaini. Na sisi kama shirika la CCBRT ndio kazi yetu. Tunafanya matibabu ndio, lakini tuna advocate mambo mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Vile vile nikumbuke wale wakina mama ambao walipoteza watoto wao, bado ni kina mama. Niwakumbuke wale kina mama ambao wakati wa kujifungua walipata matatizo kama tatizo la fistula. Kuna mama wengi sana wanateseka, na inawezekana wengi hamjui fistula ni nini, lakini fistula ni tatizo ambalo linampata mama wakati wa kujifungua, anakuwa anaanza kuvuja mkojo au haja kubwa bila yeye mwenyewe kujizuia. Hawa mama wanatengwa sana katika jamii. Waume, si tunawajua waume wanawakimbia, yeye tunawajua waume. Wanawakimbia hawa kina mama, kwa hiyo mama wanateseka sana. Lakini uzuri ni kwamba au habari njema ni kwamba hili tatizo linatibika. Kwa hiyo kama ukimsikia mama ambaye anateseka huko, jamani, hili tatizo linatibika CCBRT na hospitali nyingine kubwa. Kwa hiyo naomba nije Wakonta, nije kukupa hii tuzo. Nitampa dada, ni dada sio? Au ni nani? Nimpe dada apate amfikishia mama. Lakini mimi naomba nikupe hug kubwa sana kwa sababu na wewe pia ni shujaa mkubwa sana.
Ongeza makofi na vigelegele jamani. Yeah. Wapi vigelegele kina mama? Yeah. Ah, beautiful. Ongeza tena makofi, safi kabisa.
Hello mama, mimi kwako mama, si nimekukumbuka sana mama, siku na mchana, ai nakuombea upumzike sana, tabia heshima, busara na hekima, ai ulinifundisha vyema, si nakuombea upumzike sana. Matatizo ya dunia kweli ninayapitia.
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli hii yote inaonyesha kabisa kwamba mama ni mtu muhimu sana hapa duniani. Ningeomba niweze kutumia fursa